Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Ustaz Juma na Musoma, baada ya Ustaz Juma na Musoma bwana kuja na kuzungumza kwamba bwana Romy Jons pamoja na Diamond Platnumz wakiendaga huko Marekani wanachukua watoto wa bichi wale ndo wanaenda kupumzika nao. Ni kwa mujibu wa taarifa kutokea kwa shabiki wa Ustaz Juma na Musoma kutokea huko Marekani. So walikuwa hapa naona wanaongea na Ustaz Juma na Musoma, ndo akawa amepewa hivyo kwamba kule Marekani unaweza kuona mtoto mkubwa na nini lakini kumbe miaka yake ni midogo. Unaona bwana kwamba maumbo yao ni makubwa lakini miaka yao ni midogo. Kwa hiyo kina Romy Jons pamoja na Diamond Platnumz wanapenda sana watoto wadogo, unaona bwana. So ya hapa lakini naona maoni ya watu wengi wameweza kumpinga Ustaz Juma na Musoma kwamba bwana, wacha kumzungumzia Diamond vibaya mzee, umri wako ushaenda huo, umri wako ushakutupa mkono. So fanya aliyo mema, fanya aliyo na msingi, mrudie muumba wako, tengeneza njia yako ya kesho na kesho kutwa huko ahera iwe safi na iliyonyoka. Unaona bwana, sio hapa duniani uishi kwa shida, kwa sababu watu hapo wanaamini kwamba Ustaz Juma na Musoma anaishi kwa shida kwa sasa kutokana na watu kuona life lake kidogo limechange, ni tofauti na zamani alivyokuwa ni meneja wa wasanii kina PNC, kina Dogo Janja, Kishalo Millionaire na wakina nani, unaona bwana. Lakini sasa hivi kidogo maisha yameyumba. Kwa hiyo watu wanamwambia ni bora ukamrudia Mungu wako mzee, ukaswali sana ukamwabudu sana Mwenyezi Mungu ili utengeneze njia yako iwe safi. Sasa tusikilize hapa kitu ambacho Ustaz Juma na Musoma akakileta, alafu tusome maoni ya watu yanasema nini.
Hao wasanii wenu wa kibongo, hao wasanii wenu wa kibongo, hao wasanii wa kibongo wanapokuja huku, ukweli wallahi na kwa pia wanatembea na watoto wadogo. Huyo Romy na huyo kama ndio unamwitaga Diana Moyo, wanakuja huku wanatembea na watoto wadogo sana. Unajua Marekani ni nchi ambayo na watoto ambao wanachipuka kabisa. Unaangalia mtoto unafikiria kweli kubwa la toto, kumbe vitoto vina miaka midogo vidogo vinakuja kuangalia kwenye show vyao, wanatembea nao. Yule mzee ametembea na watoto wengi sana wadogo wadogo huku. Hii nakwambia, wallahi nakwambia ukweli, na huyo dada na moyo ni hivyo hivyo. Ipo siku atachukua cases huku Marekani hawatanii. One day, I'm telling you, it's coming. One day.
So hivyo ndivyo ambavyo Ustaz Juma na Musoma ameweza kuandika hapa. Kaja tu akaandika kwamba mtu akiwa na matendo machafu lazima aharibikiwe. Sasa Dynamo na DJ wake kumbe huko Marekani wanawachora tu na tabia zao. Sasa baada ya kuona kaishiwa kaharibikiwa, sasa hivi kaanza kujipendekeza kwa wasanii tofauti tofauti ili mradi waseme ana ushirikiano na wasanii wenzake, wakati mwanzo hakuwa na ushirikiano huo, na sasa hivi kila nyimbo anaoitoa hakuna, inakwama. Akaona ngoja nirudi kwa Koffi, huenda nikafanya vizuri tena kama wimbo ule wa mwanzo. Lijimbo lenyewe libaya limekuwa libovu. Anasema kwamba mtu akishakwama amekwama tu. Komenti za waja ni nyingi, kila mmoja akijaribu kuongea lake. Huyu akaja akasema domo baya linaonesha akili hana. Mwingine pia akaja akasema kwamba imba na wewe basi mzee. Yakaja akasema maskini kama Jehu vile. Kwa sababu kwamba tabia ya kucheka ungejiangalia kwenye kioo ulivyo mbaya, domo kubwa akili ndogo. Yakaja akasema fala wewe pololilo. Yakaja akasema mimi nampenda Diamond Platnumz no matter what. Yakaja akasema kwamba sio bure, kuna jambo alikutenda. Yakaja akasema usiwape ukimwi tu kwamba jamani. Yakaja akasema kwamba mbona kichwa chako mbulula unafanya kazi ya kumchafua mwenzio. Yakaja akasema ajue tu kila kitu na muda wake. Sasa hivi tunasikiliza nyimbo za kina Mario Whozu pamoja na Konde. Yakaja akasema kwamba akili huna nyau wewe, kwa sababu kwamba wajiamini ukiwa na pesa una enjoy bwana, nenda wewe ukavamia upigwe na uso. Yakaja akasema kwamba naomba uingie Insta live haraka. Yakaja akasema sasa hivi sijui nacheka nini.
Yakaja akasema ila wabongo jamani, umri ushaenda, kaa kwamba wewe ni kama kibogoyo jamani, umri wako ushaenda. Anasema kwamba hebu kaa chini ujiangalie wewe mtu mzima bwana. Mwingine pia akaja akasema hili kama tahila walai, kinachomchekesha ni nini sasa? Diamond Platnumz ni mwanaume wa kumchekea. Anasema kwamba Ostaz Juma na Musoma, hebu kaa kimya. Yakaja akasema mbona umekuwa fala kiasi hiki hivi? Ndiye wewe kabisa aliyekuwa ukitajwa kwenye nyimbo za kina Kitare. Kaka umefirisika vibaya sana mpaka unatia huruma. Yakaja akasema yani huyu aya bwana ameisha haribikiwa sana isee, anacheka cheka kitu hata kichekeshi, pole kubojinga. Yakaja akasema kucheka cheka kama chokozi. Yakaja akasema watu hawana habari, wako biza na maandalizi ya show Wasafi Festival, mtaongea sana huku watu wapo wanakula kuku. Yakaja akasema kama nitakosa heshima japo kwa leo tu, ila ukweli nasema kabisa huyu bwana hayupo timamu aisee, cheki anavoanika meno kama mbwa aliyekosa mifupa. Mwingine pia akaja akasema mbona yeye hakuongelei aliyekwama, kwamba mbona yeye hakuongelei aliyekwama na kuchunguza mtu badala ya kutafuta maisha. Nini hiyo mzee unafanya? Mwingine pia akaja akasema Ostaz Juma na Musoma unachokifanya sio poa mzee baba. Mwingine pia akaja akasema